Ya mwana kondoo, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Inawezekana, inawezekana wakati baba yako alitenda dhambi zamani, zamani hiyo wakakutamkia wachawi na waganga wa kienyeji ya kwamba dhambi ile itatesa ukoo, itatesa familia, na wewe ukiwa ndani ya familia hiyo hiyo, naomba kwa jina la Yesu naifutilia mbali hiyo dhambi, naitubia kwa jina la Yesu. Kwa siku ya leo ninatubu kwa ajili ya familia. Anza kutubu kwa ajili ya familia, anza kutubu kwa ajili ya familia kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba rehema juu ya familia yetu, ninaomba rehema juu ya familia yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anza kuomba rehema sasa, usiogope, usiogope, kwa maana Bwana ni Mungu wa vita, Mungu aliyekuwapigania walio wake. Bwana alipotuona tu ndani ya dhambi, alikuja kutufia msalabani, lengo na masumuni. Tumuone Bwana katika hali yote, katika jina la Yesu. Anza kujitoa, anza kujitoa, anza kujitoa kwenye mikataba ya dhambi, kwenye mikataba ya dhambi iliyotengenezwa na mababu zetu, iliyotengenezwa na mababu zetu, na kutoa. Anza kujitoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kutamka jina lako, jina lako liite, liite mahala lilipo. Tenganisha na dhambi, tenganisha na dhambi kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jina langu mimi, jina langu mimi nalibadilisha, nalibadilisha, si jina la dhambi tena, japo la kulishe, lakini si jina la dhambi tena, ni jina takatifu, ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka, limepita kupita katika mauti, ni uzimani sasa, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ninasimama kama wakili wa Yehova, nasimama kama wakili wa Yehova, ninaomba toba, naomba toba juu ya familia. Awe mjomba alitenda dhambi kanisili mimi, natubu leo kwa jina la Yesu. Iwe hai, niwe hai, maisha yangu yaangaze. Anza kuangaza maisha yako, anza kuangaza maisha yako, hata kama maisha yako yanapinda, maisha yako unaona hayaendi sawa, anza kuomba, anza kuomba, mwambie Bwana nisamehe sasa, wasamehe wale waliotenda ubaya katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Simama, simama, anza kuomba toba, anza kuomba toba kwa babu yangu. Babu kama tenda dhambi akiwa bado yu hai, akatenda dhambi akafa akiwa ndani ya dhambi, anza kuomba toba na ifutilia hiyo dhambi, hiyo hati ya mashtaka inayoshtakiwa ya kwamba wewe kwa sababu ulitenda dhambi hautafanikiwa. Sasa tamka maneno, tamka maneno, tamka maneno ya toba mbele za Yehova, uhesabiwe haki na kuvunja hati ya mashtaka kwa jina la Yesu. Ninavunja hati ya mashtaka shetani aliyonipandia kila sana, kila wakati, ya kuwa kwamba mimi ni mwenye laana, lakini leo natangaza uzima, natangaza kuwa huru, natangaza kuwa mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo. Nasimama kinyume na kila mamlaka na kila usudi na kila uweza wa shetani kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Anza kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya, twende tukamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa sababu ya toba. Anza kumshukuru Mungu, sema asante, sema asante Mungu kwa sababu umeniweka huru sasa, umeniweka huru sasa. Unaweza kuomba, anza kuomba sasa, sema asante Yesu, asante kwa utukufu wako, umeonekana kubwa sana, umeonekana Mungu wa kweli, umetenda mambo makubwa, umetenda mambo ya utukufu, umetenda mambo yenye nguvu, yenye mamlaka. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Anza kusema asante chama, anza kusema asante, asante El Shaddai, asante kwa sababu ya pendo lako, asante kwa sababu ya kusudi lako, kusudi lako Bwana ni takatifu. Asante Yesu, pokea sifa, pokea na utukufu, kwa maana imeandikwa, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, mshukuruni Yehova kwa